Hai Zabuja TV, nikukaribishe sana kwenye chaneli yako ambayo chaneli yako hii ni chaneli ambayo inakujuza mengi sana kuhusu sanaa, kuhusu sporo, kuhusu mambo mbalimbali sana, uchambuzi mbalimbali sana. Basi kama hujasubscribe ni kualike usubscribe ili wa kwanza kabisa kuyapata yale ambayo tunakuwa tumedrop. Naitwa Sule Sindimu, kama jinsi unavyoniona kwenye upande wa kamera tuko na Stanley, lakini leo niko na Kamanda Mkuu, ni mmoja kati ya wasanii ambao wao wanajikita na wana nguvu nyingi sana na anafanya kazi nyingi sana. Unaweza kusema ni talent ambayo toka zamani yuko nayo, lakini hayo yote tutakuja kujua kwa sababu ni msanii pia ambayo yumo ndani ya group au labels ambayo inafanya vizuri sana mkoani Rumonge. Ni wanamuita Kamanda Mkuu. Tutakujua mengi sana kupitia kwa Kamanda Mkuu, mziki wake ulikuwa vipi mpaka leo afike hapa, mpaka leo amefanya nini, mpaka leo amekutana na mambo gani, changamoto nyingi sana amekutana nazo. Na katika interview ya leo, katika ujanja au exclusive ya leo ambayo nitakuja kufanya naye na Kamanda Mkuu, basi wewe utayafahamu mengi sana sana kabisa. Yes, mambo vipi Kamanda?
Fresh fresh baba.
Inakuwaje?
Salama kabisa.
Wanakuita Kamanda Mkuu, mtu akijiuliza Kamanda Mkuu hili lilitoka wapi?
Kamanda Mkuu ni jina niliopewa na rafiki yangu. Yaani ni rafiki kipenzi, tulikuwa pamoja. Lakini hivi ni marehemu. Njoo alikuwa anapenda akiniona tu ananiita Kamanda, Kamanda, Kamanda. Maana njoo ilikuwa jina alikuwa anazoea sana kuniita, nikasema hata. Na hivi kisi natafuta ingia kwenye music, acha nitoke tu na ile jina ya Kamanda Mkuu. Ya maana nakuwaga nikiitwa hilo jina nafika namkumbuka marehemu rafiki yangu.
Yeah, lakini ni lipi jina lako sasa ambalo wewe uliopewa na baba yako na mama yako, la lile wanasema jina la ukoo la familia?
Yaani jina la ukoo la familia naitwa Ndikumana Paskali.
Ina maana rafiki yako huyo ni mlikuwa naye bado mngali watoto wadogo au ni rafiki yako ambayo labda tayari alikuwa mko na umri mkubwa?
Ya ni rafiki yangu ambaye tulikuwa tushakuwa tu watu wakubwa, maana tulikuwa na urafiki wetu 2007 na 8 na 9 ndo akafariki.
Kwa hiyo ulipoanza kujikita kuingia kwenye music, mambo ya music, labda ni kitu gani kilichokuvutia ukaanza kujikuta umeingia kwenye music?
Kweli kwenye music, kama nimeingia kwenye music kwanza kwa sababu mimi nilipenda sana niwe msanii muimba muziki. Maana kwa kuingia kwenye sanaa ya music, maana nilipenda kwanza ile kazi, ndio nikaingia sasa kwenye muziki sasa.
Ya hapo. Hapo sasa ulikuwa na umri kama wa miaka mingapi wakati ulivyoanza kupenda muziki?
Ni hatari, sio mbali sana. Sio mbali sana, ni hapo karibu karibu tu. Unajua tena ndio hivyo, nielewe tu kwa hiyo.
Yaani kwa kifupi ni kama miaka mingapi sasa huko katika game la music?
Miaka hivi ninaweza nikasema ni miaka 3 hivi nipo kwenye game, miaka 3 kabisa.
Uswahilini kwetu wanasemaga wasanii wengi au waimbaji wengi wanakuwa na wasanii ambao wale walioigia eko. Vipi? Mtu anaweza kujiuliza, je, Kamanda Mkuu yeye ni msanii gani ambayo yeye aliigia eko mpaka ajikutane ameingia mu muziki?
Kwa kuiga, yani kama kuna msanii mwenyewe mimi nimeigia eko.
Yaani uimbaji wake uliigia eko ukasema mimi napenda sana muimbaji wa Mr. SS, ukaanza kujifundisha kupitia kwake.
Mimi kwanza msanii ambaye nilikuwa namkubali sana na ninampenda sana anakuwaga ni Fizzo.
Ina maana wewe katika uimbaji wako unaelekea kama gisi Fizzo anavyoimba?
Hapana, sio hivyo. Sio hivyo, lakini ni msanii mwenyewe mimi nampenda, lakini siimbi kama gisi yeye anavyoimba. Sikuiga mtu, maana mimi nilitoka tu na style yangu.
Na style yako ambayo unayoifanya sasa kwenye music ni mtu anaweza kujiuliza ni style ya afro pop, ni R&B, ni hip hop, ni gospel music, labda ni style gani?
R&B, hip hop nafanya yote.
Ya, kwa sasa umeshafanya nyimbo ngapi Kamanda Mkuu?
Kwanza kwa mimi mwenyewe kabla hatujaingia kwenye lebo, mimi mwenyewe nilikuwa nishafanya nyimbo 2. Zenye ziko mtandaoni ni 2. Binafsi zenye ziko mtandaoni ni 2, lakini siweki zile zingine zenye nilianzaka, lakini zenye ziko mtandaoni ni 2. Ila ukifuata zote na zenye za kitambo hivi ni nyimbo karibuni 6 sasa.
Ya, nyimbo 6. Ina maana ukichukua za zamani na za sasa zote ni nyimbo 6.
Nyimbo na zile 2 zangu binafsi ni nyimbo 6.
Na labda katika uliingia katika kundi sasa ambayo The Twins Band, ilikuwa ni mwaka gani?
The Twins Band ni 2020 ndio tumeunda hilo kundi.
Ukisema ndio tumeunda, ina maana ni wewe kiongozi wa kundi hilo, ni hivyo?
Hapana kabisa. Sio mimi kiongozi, wala naweza nikasema ni idea tu ya watu wawili. Maana tulikaa chini mimi na bwana mkubwa Echibeka, aliposikia kazi yangu ya kwanza Rudi, kafata Fire. Sasa tulikuwa tuko tunashoot ile video ya Corona, tukawa naye, njoo akanikokota pembeni akasema unaona vipi tufanye kundi? Ndio nikafika nasema hamna shida, ndio tukaipanga sasa hiyo kundi inaitwa The Twins Band.
Ina maana The Twins Band ni waimbaji wawili akiwemo Kamanda Mkuu na H Beka, au kuna mwingine watatu?
Ya, naweza nikasema tuko wawili, watatu rasmi hatujamsajili kivile, ni yule mwanamke anaitwa Bora Queen, ni msaidizi tu, hatujamweka kwenye bendi, lakini
Zipo habari mtaani zinasadikisha kuwa Bora Queen ni mke wako labda. Sasa sijajua hapa ukweli ni upi hapa katika haya wa watu wawili na wewe, labda tumpe ukweli.
ni ukweli kabisa ule ni mke wangu.
Ina maana wakasema mme au mwimbaji na mke au mwimbaji,
Ndio gisi mimi nimependa.
na mtoto anakuja mwimbaji.
Ikibidi.
Yes, Kamanda Mkuu, katika sanaa, katika uimbaji yapo mengi, challenge nyingi umekumbana nazo. Labda kuna challenge au kuna kitu ambacho kituko kimoja ambacho tayari kilisha kutokea ukasema hiki katika maisha yangu siwezi kukisahau, kilikuwa ni kibaya sana, nikikumbuka huwa naumia sana.
Kweli kabisa kuna kituko kilinitokea mimi. Ilikuwa ni muziki nilikuwa naenda kuirekodi, nilikuwa namshirikisha Pablo Mo.
Studio gani hiyo?
A Record.
Ya Bujumbura?
Hapana, hapa pa Rumonge, producer Abduti The Machine. Nilikuwa naenda kurekodi ngoma inaitwa Fire pale na Pablo Mo. Tukamaliza kila kitu. Tukakuwa tunasubiria afanye mastering na vingine, ikabidi mashini ikafuta vyote kabisa na ile ngoma ikakuwa imeenda hivyo. Da, hicho kitu kiliniuzi sana, maana ni ngoma yenyewe niliona kivyangu mimi nilikuwa naona ni ngoma kubwa sana. Sana sana, ikawa imeenda. Njoo nikapiga moyo konde, nikakuwa tena nimetunga Fire, nikamshirikisha Kevin, haikukuwa tena ile ile, ikakuwa imeenda hivyo, ndio tukaimba saa nyingine na Kevin Fire. Lakini Fire ya kwanza ilikuwa ni mimi na Pablo Mo, iliendaga mashini kabisa. Sasa nikakuwa namtafuta Pablo Mo, akakuwa yuko busy kabisa na muziki. Ndio hivyo.
Ah, maskini pole sana. Yaani hiyo inaitwa kazi, kazi ambayo haina faida. Pole sana kabisa. Lakini hata hivyo kuna vitu vingi umeshavifanya vizuri vizuri kwenye music. Kuna kimoja labda ambacho unasema Kamanda Mkuu, hiki kitu da nakimisi sana. Yaani nikikumbuka I'm so happy sana, nafurahi sana kwenye music.
Kwenye music naweza nikasema sijawa na kitu cha kusema eti hiki nakumbuka sana kwenye music bado, maana mimi ningali naona bado ningali kwanza napanda mlima. Ningali napanda mlima, sijaona hata raha ya muziki bado. Yeah.
Da, pole sana, bado unapanda mziki. Lakini kuna mtu mmoja akadai akasema mtaani wanasema Kamanda Mkuu mke wake Bora Queen yeye alimpata kupitia music, mambo ya sanaa sanaa. Hizi habari za kweli brother?
Hapana, wamesema uongo. Kwanza yule tulifahamiana naye alikuwa hajui kama mimi naimba muziki.
Yaani ulikuwa unaficha ficha?
Yeah, nilikuwa namficha kabisa.
Bwana, ushaona mtu anaficha kazi yake.
Nilikuwa ninaficha kwa sababu juu nimteke kwanza. Maana yeye alikuwa ni mtu hapendi sana vitu vya kisanii. Lakini kwa tukikuwa tuko tunaikaa naye tunapiga story nini, navyomsikia gisi anaimba nyimbo za wengine wengine wasanii wa Tanzania sijui nini ya hivyo. Nikaona kama vile ana sauti nzuri. Njoo ikabidi nikasema acha tutunge ngoma ile inaitwa Siendi Mbali. Yaani ile nilitunga, tukaenda studio nikairekodi vya kwangu vyote peke yangu, nikakuwa nasema nimshirikishe Nina mwile muziki. Kumtafuta Nina, Nina akasema Nina Burundi, akasema hapana, kwenye music tena mimi simo.
Nina Burundi.
Nikasema nitafanyaje na hapa panastahili pawe mwanamke. Ndio nikafika nasema acha tu niende nimuingie mke wangu ili afanye hivyo. Na yeye nikashukuru Mungu akanikubalia. Ndio tukaenda akaingiza refrain, akaingiza na verse yake, muziki ukatoka hivyo.
Na mapenzi yakaanzia hapo hapo.
Hapo tulikuwa tuko naye ndani kabisa.
Yaani unasema wewe ulienda kuimba mziki, alianza kuingiza sauti, kumbe mambo tayari nyumbani yalikuwa tayari.
Ewa, tumeshakuwa naye na tuna mtoto hivi kabisa. Tuko na mtoto kama ni wa mwaka na miezi 6.
Yeah. Ngoja tu tutoke kwenye familia yako tuingie kwenye sanaa yako tena kiundani. Umeanza mziki na mpaka sasa uko katika game la mziki. Ukiangalia hapo awali ulipoanza na mpaka sasa, unaweza kujiuliza au watu wanaweza kujiuliza, je, ni utofauti wewe kiupande wako unaona ni upi utofauti mpaka sasa?
Mpaka sasa gisi nimeanza na hivi, naweza nikasema wakati mimi nilikuwa ninaanza muziki, Yaani mimi napendaga kuweka vitu vyote wazi. Wakati nilikuwa ninaanza muziki, nilikuwa sijajiamini kivile. Unaona? Si unajua tena. Lakini hapa tulisema acha tufanye lebo. Kia kupata idea ya Ichibeka, maana Ichibeka ni msanii mkubwa wa zamani sana kitambo.
Wanamuita mzee wa miduara.
Mzee wa miduara huyo, unaona. Lakini kwa gisi tunaelekezana na gisi ananielekeza, maana ule ni brother ananielekeza fanya hivi fanya hivi. Najiona utofauti mkubwa sana tangu hapa tumeanza lebo. Nafika naona kama nakuona utofauti mkubwa. Gisi nilikuwa nyuma peke yangu na kwenye lebo naona Beka ana msaada mkubwa sana. Yeah.
Ina maana kwa sasa unasema kuna utofauti mkubwa sana, na hata hivyo umejiongeza sana kipande ya muziki.
Ndiyo kabisa, hiyo ni ukweli, nimejiona.
Sasa kutoka labels vipi? Kuna processor ambazo mnasema labda unaweza kusema mimi leo kamanda mkuu ninaweza kuachana na kidogo na muziki wa nyumbani nikaanza kupanua muziki wangu kufanya collab na waimbaji wengine wenyewe wako nchini Burundi.
Hiyo ni kweli kabisa, ipo na collab zipo.
Kama nani msanii mmoja ambao labda unasema au mwimbaji mmoja unasema soon nitakuja kufanya naye nyimbo.
Mimi ni Mr. Champagne.
Wanasema staili zenu ni moja bana, ni kweli?
Hapana kabisa. Hapana.
Wanasema wazee wa rumba hao, ukiwasikia rumba za Kongo.
Mimi sijaimba rumba kabisa.
Staili za rumba rumba, maana wanadai kwamba Mr. Champagne mzee wa rumba kwenda mbele.
Ndio hivyo Mr. Champagne anajitahidi kwa kupiga rumba kabisa, anajitahidi. Yeah.
Sasa kwenye upande wa R&B na style ya Mr. Champagne unaona aje hapo mambo yataingiliana ama itakuwa ni miayusho mitupu?
Yaani mimi kama mimi, kwanza hivi tuko tunazungumza hapa, nyimbo ipo.
Tayari?
Tayari kabisa, nyimbo ipo.
Hakulaza damu bana. Yaani wanasema tufungie kabati, tufungie vitu ndani ya kabati.
Ndio.
Mende atoki.
Atoki kabisa.
Anafia humo humo.
Umo umo. Flavor ni ukweli, tunaweza tukasema haulipi. Kwetu sisi tungali tunaanza mziki ndio tunaona hivyo, lakini wakina Lolo, Fizzo, Sat B huko mbele ndio wanajua mafaa ya mziki. Maana sisi tungali tunaona kama mziki haulipi kwa sababu njoo hivyo tena, si unajua.
Sijui, maana ningekuwa najua singeuliza swali hilo. Labda wao wanasema wao walishapita mbele, wanajipatia vipesa, mwe mpati. Sasa inakuwaje? Hatimaye mtakuja kuacha mziki?
Hapana, hatuwezi tukaacha mziki, maana na sisi tunataka tupambane tufikie zile level za wale. Yeah.
Kwa hiyo unasema mwaka huu kikuacha, basi mwaka kesho lazima ufikie level kama zile.
Inshallah Mwenyezi Mungu akipenda.
Kuna wa underground hao waimbaji ambao wanakuja wanachipukia. Kamanda mkuu, wewe upande wako unaweza kuwashauri nini?
Kwanza mimi na washauri wa underground wale wangali wanaanza anza, cha muhimu tu ni kuwa na upendo, tushikane, tufate mashauri ya wale wakubwa wetu wenyewe washatutangulia kwenye music, ama wale wenyewe wanasimamia vitu vya music. Wao wanafata sana ushauri na tuache ule ubifu bifu wa urofa urofa ule wa mjini mjini, ubifu bifu sijui nini, huyu yuko hivi huyu yuko hivi. Hapana, tujiweke kwa pamoja, tukamatane mkono, tuone kama ili gurudumu tutalisukuma kweli.
Huku kwetu wanasema mimi wa kwanza, mimi kingi. Sasa wewe unasema tushikamane, tukishikamana patakosekana kingi, patakosa wa kwanza.
Hapana, wa kwanza ni wa kwanza, maana wa kwanza ni wa kwanza, sawa. Na siku zote wa kwanza anaweza akawa wa mwisho na wa mwisho akawa wa kwanza, lakini yule mwenye anajiita kingi sijui nini nini, sawa, yani hiyo ndio level yake ameshaona amefikia. Lakini hao wenzetu tungaliki tunaanza huku, tuko tunapanda mlima, tushikane mkono na sisi tuone kama tutafikia zile level za hao wanajiita makingi huko.
Nasema tukishikamana jamani, tutafika mbali na mambo yatakuwa fresh fresh kabisa. Huku kwetu sasa au kule kwetu sasa, Buja Flavor wanadai wanakuambia, "Eh bana, promo hii ni ngumu sana." Promo upande wako kamanda mkuu, watu wa kufahamu. Upande wako unasemaje? Promo kweli iko sawa ama watu wanakufanyia miayusho kukupromoti?
Kwa kweli, unajua mtu hauwezi ukajipromote mwenyewe, unasikia ile kabisa haiwagi. Kuna watu wenyewe wanaweza kukusaidia kusapoti kazi yako. Unaona? Ndio unaona leo kamanda mkuu tukiachia ka video tukikaweka mtandaoni siku ngapi kamepiga kale ka K, tumeona tumemaliza, sio nguvu zangu. Hapana, kuna watu wenyewe wananisaidia kupromote kazi. Yeah, ndio.
Na kwenye ma station radio huwa mambo yanakwenda vipi? Kuna miayusho fulani au wanakazia au mambo yako swagalabagala?
Mimi naweza nikasema kwenye radio, kwanza radio yetu tunaikubali sana, radio ya hapa kwetu Rumonge ZFM tunaikubali sana kwa sababu ni radio yenyewe haina ubaguzi. Unasikia haina ubaguzi kwa wasanii, msanii wowote ule, hata kama ni msanii ambaye njoo anaanza leo ndo nyimbo yake ya kwanza, lakini ikifika kwenye radio kweli nyimbo inawekwa na watu wanamsikia, wanajua kama msanii yupo. Ile ya kusema kama radio inatubania sana, mimi siwezi nikaona kivyangu, maana kuna kuwa kuko programe za radio.
Sawa, radio inaweza kusema leo tumepiga ni muziki wa Rumonge, tupige muziki misita ya Rumonge saba vile. Yote unakutanisha kamanda akakuwa emo, mwingine akakuwa emo na mwingine na mwingine. Sasa ukiona mwezi hawaweki nyimbo yako kwenye radio eti ulalamike radio na kubania, hapana. Hapana. Maana najua watu wengi wanatusikia nyimbo zetu sisi kupitia radio.
Kwa hiyo unasema supporters kubwa sana kwa redio ya nyumbani inafanya vizuri sana.
Hiyo ni kweli kabisa kaka. Radio ya nyumbani.
Lakini wajanja wakasema aje? Wakasema mtumwa bana hakubamiliki kwao. Sasa tutoke huku kwetu sasa Rumonge. Vipi Bujumbura, kazi zako kamanda mkuu zinakwenda vipi?
Kazi zangu Bujumbura, kweli naweza nikasema kama kazi zangu ni ukweli zinachezwa kwa sio radio nyingi, lakini zinachezwa kwa radio tu ndogo kama vile radio tatu hivi zinacheza kazi yangu.
Tatu, wakati Burundi kuna redio nyingi bana.
Ndiyo mimi nimesema kwa Bujumbura kuna radio hizo tatu ambazo zinacheza nyimbo zangu mimi kabisa.
Sana. Kama redio gani na gani hizo zinacheza? Tuwape kabisa ukweli jamani, watu wasiseme nyumbani hazichezwi lakini ugenini zinachezwa.
Hamna brother, tuendelee na story. Lakini ndio hivyo.
Lakini Kongo zinapigwa bana.
Kongo? Siwezi nikajua kabisa maana sina habari za Kongo. Hivi nina mwaka mzima sina hata habari za Kongo kabisa. Yeah.
Huko ndani ya The Twins Band, kundi nzima ambayo inafanya video sana. Vipi, kuna kazi nyingine inakuja licha ya Panda Mlima?
Kuna kazi ipo ya The Twins Band. Yeah, ni video mbili zipo kabisa, ziko tayari. Maana tukisema hata leo tuachie, tunaachia tu. Zipo kabisa. Ziko video mbili zipo ndani, zipo kabisa.
Ina maana mwe mnadai The Twins Band tuko na pesa zetu nyingi sana, ndio maana tunafanya nyimbo baada ya hii haijaisha miezi miwili tunaandaa nyingine. Pesa zipo ndani ya The Twins Band.
Hakuna pesa kaka. Hakuna pesa maana sisi hatuna manager ambaye anatusimamia. Hapana, tunajisukuma wenyewe, tunajitahidi wenyewe na bado tungaliki na video za nyumbani nyumbani kwetu. Unajua ndio hivyo, tunasukumana sukumana pole pole.
Sasa ina maana mnasukumana sukumana. Je, mtu anaweza kujiuliza sasa unaposukumana sukumana, pesa ya kwenda studio ya kufanya video inaungwaungwaje mpaka ienee?
Unajua kwanza mimi nina kazi yangu, kazi ya mikono nyingine ninafanya tofauti na muziki. Yule Brother Beka ana kazi yake, yenyewe anafanya na yeye tofauti ya muziki. Ndio hivyo bana, umepata ngapi na mimi ngapi, tunaungaunga hivyo. Tunaenda studio tunarekodi, tunaungaunga kuhusu video, tunatosha hicho kidogo. Ndio hivyo, siwezi nikakwambia tuna mavideo ya malaki ni nitakuwa nimekudanganya. Hatuna video eti ya 400,000 kupanda. No. Mimi nasema ukweli kabisa mtandaoni. Watu wasione tumetoa video sana eti hawa jamaa wana hela kiasi. No, tungali chini sana. Yeah. Ni ile
Kwa hiyo nasema watu wanaweza hata kuwasaidia kuwapiga tafu.
yani kabisa wawe huru kabisa kuja kutusaidia, wasione bwana wa vijana wanatoa tutaenda aje hapa. Hamna. Ni video ndogo tu, ni hela ndogo tu nampatia director nini pale, hela ndogo nampa, wanatusaidiane hivi na hivi, na yeye anataka naye jua ajulikane, hamna shida, anaripua hivyo kaka.
Ya, wanakuambia msanii ukisikia na au mwimbaji anaomba msaada ujue maji yamefika shingoni. Unasikia huyo ukimwacha kumsaidiza siku za mbele hata kuimba haimbi. Huyo ndio anayemuita kamanda mkuu, msanii ambayo au mwimbaji ambayo anafanya vizuri ukilinganisha na kazi ambazo tayari wao wameshazifanya. Kamanda mkuu, neno moja kwa mashabiki ambao wanaipenda Zabuja TV, neno moja.
Mimi neno moja kwa mashabiki ambao wanafuatilia Zabuja TV. Kwanza cha kwanza, wasio wanakosa kusubscribe kwenye channel, pia kulike kwa vipindi vyote watakuwa wanaposti pale, na chengine tu wazidi kuipatia Zabuja nguvu, waipe support, yani iendelee, maana naona gisi Zabuja inakuja, hapana, pale mbele itakuwa fresh.
Anakuambia pale mbele itakuwa fresh. Lakini neno moja pia kwa muziki wako sasa, kwa washabiki zako.
Mimi mashabiki wangu kwanza kitu nawaomba wanisapoti, wanisapoti kabisa, wanipe nguvu. Nikisema support maana yake ndio pale naweza kuambia maji iko mshingo, wasione tu eti kamanda anafanya hivi nafanya, hapana. Mwenyewe anajua yupo ni shabiki wangu ananikubali. Anaweza kuwa yuko na kile kidogo chenye anaweza akajua, na mimi nikiunga eko hivi huyu mtu anaweza akafanya hivi. Kesho akaona na mimi nikamuita John akakuja kutushuti, nikaenda kwa Sule hapa akatushuti. Wakikuwa wakinisaidia hivi nikipata vyombo vyako kwanza wewe vinishuti mimi nitafurahi sana.
Ya, huyo ni kamanda mkuu anataka vyombo vyangu jamani. Yes, tulikuwa pamoja na Mr. Kamanda Mkuu. Ebana, nikushukuru sana Mr. Kamanda Mkuu.
Asante sana brother.